Yo, kamera za huu mzigo zinamulika maisha ya mwamba Ike ambaye kwa kiasi fulani yupo kwenye hali ambayo inamfanya yeye kushindwa kuzuia hisia zake kwa watoto wa kike na amekuwa anapenda sana mapenzi. Huyu mwamba ni mtoto pekee wa huyu mzee anaitwa Chief Ndukwe, na mzee amekuwa akishangazwa na tabia mwanaye kupenda sana wanawake, na mwanaye amekuwa anaichukulia sana kawaida hiyo kitu, na anaona umri wake na anayofanya ni muda wake sahihi kutamba. So akiwa na msho wake kwenye mgawa, kijana anatokea kuonyesha matamanio kwa huyu mhudumu anaitwa Rose. Anaanza kwa kumsifia, kumuomba namba na pia kummaliza kabisa dada wa watu kwa kumtambulisha kwa msho wake. So hudumu wenzake wakawa wanamshauri mrembo Rose kwa nini amekuwa easy yeye kutoa namba yake ya simu kwa mshikaji, ambapo wao wakiwa wanamfahamu sana Ike tabia yake, na mostly amekuwa akiibuka eneo hilo hilo na different kind of mamas around, na Rose akawa hataki kuamini kwa mshikaji alimtambulisha kwa msho wake. So Rose akawa amejipa imani kwamba kama angekuwa ni mtu mbaya basi asingeenda mbali zaidi hata kumtambulisha kwa baba yake. Basi leo hii mwamba akawa amepanga yeye na Rose kukutana sehemu fulani tulivu, na ni wapi sasa itakuwa zaidi ya room. So akawa ameingia room kwenye hii hoteli, na after then mshikaji akawa ameichukua himanzi kumpeleka kwake. So akiwa njiani mwamba akawa amemuona manzi fulani imejazia sana with a bombastic nyash kuliko Rose, akashindwa kujizuia kabisa, akawa amemdanganya Rose kwamba amesahau kwamba leo ana meeting bwana, leo ana kikao, anakutana na watu kuzungumza mawili matatu, inabidi Rose ashuke. Na Rose of course alikiri kwamba pale sio mbali na home kwao, so ilibidi tu Rose aweze kushuka. Sasa kushuka, mchizi akawa anageuza gari, kugeuza gari moja kwa moja Rose anashuhudia mchizi anakwenda kuzungumza na ile manzi bwana, na manzi ilishindwa kukaza, ikabidi ipande mchuma, na ndio inakuwa mwisho wa mutasari. Na habari kamili ni kwamba mchizi anakwenda kunyooshana viungo na huyu manzi. Mwisho wake amekuwa apendezwi na tabia ya kijana wake kuleta wanawake tofauti kila siku, na kwake anaona ni kumkosea heshima. So kijana he looks like he doesn't care, na crazy enough anamwambia msho wake kuwa kutokana na hili basi ni vema yeye kujitafutia kijisehemu chake ili aweze kuenjoy maisha yake, lakini mshua hataki kijana wake aondoke pale, kwa anaona kijana wake akiondoka pale atazidi kuharibikiwa zaidi. Kwa hiyo akamplease asiondoke, aendelee kuishi. Basi leo hii kulibuka mtiti, mwamba Ike amegonganisha magari, huku Rose na Himanzi pia wakawa wanamgombania mshikaji, na mshikaji akaona sio kweli, akabidi awaambie waondoke kwa sababu aliwaambia wakae pamoja, lakini walishindwa kukubaliana. Mwisho wa siku akawaambia waondoke kwa sababu wanamletea stress. Mbaya zaidi kwa huyu mwamba, yeye kuspend kila kitu alichonacho kwa ajili ya mwanamke haoni shida. So hii kitu imekuwa ikiwatesa sana wanawake na wamekuwa wakimng'ang'ania sana. So aliamua kuspend zaidi ya $10,000 kwa ajili ya mkoba mmoja tu kwa ajili ya huyu manzi ambaye alirudi tena nyumbani wakapata msosi wa mezani, mzee wake pia akiwepo anasikia kila kitu. So msho wake alishangazwa sana na mtoto wake kuweza kuspend $10,000 kwa ajili ya mkoba, kitu ambacho kilimshangaza sana, akaamua hata kutoendelea kula. So kesho yake mshua akaamua kupindua meza kibabe kwa kuona kama endapo atazembea basi mtoto wake atakuja kuimaliza kampuni yake. So alichokifanya ni kuamua kumshusha cheo mwamba na kumkabidhi cheo ndugu yake kuwa director wa kampuni. So mwamba alichukulia hii ni kama dharau kuona anakabidhiwa kuiongoza kampuni mtu mwingine ambaye hastahili kabisa, kwa sababu yeye ndio ameipambania kiasi fulani na kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye kampuni na hata kuifanya hiyo kampuni kusimama na kuingiza mafanikio makubwa sana. Lakini mwisho wake anamwambia kwamba ni kweli sijakataa, kweli umefanya kazi kubwa sana, lakini nahofia kampuni yangu utakuja kuigawa kwa mwanamke. Kama unaweza tu kuspend $10,000 kwa ajili ya mkoba tu mmoja kwa mwanamke, tutakuja kuleta majanga huko mbele. So Ike akaona ni uamuzi mbaya kwa msho wake kufanya, kuingilia maisha yake binafsi. So akaamua kwamba anakwenda kuanzisha kampuni yake. Basi bwana rafiki yake Ike akawa anamshauri mwamba aache tabia ya kubadilisha sana wanawake na kufocus zaidi, na hiyo pengine itasaidia baba yake kumrudisha kwenye nafasi yake, lakini mwamba amekuwa hataki kabisa. So wakati wanaongea tu kikapita chuma bana. Basi likawa ni balaa tupu. So mzee wake akaamua kukubali kumpa cheo cha kuongoza kampuni, lakini kama endapo ataweza kukaa miezi 3 bila kufanya mapenzi na mwanamke yoyote. Na mzee akaenda mbali zaidi, akasema anamwajiri bodyguard kwa ajili ya kuweza kumwangalia kila muda na kila sehemu ambayo anakwenda, na kama hatoweza basi haitowezekana yeye kuongoza kampuni, kitu ambacho kilimuia vigumu sana mwamba. So kijana ilibidi akubali tu, hana namna, koza anaona kama hatokubali na yeye ni mtu wa kumwaga sana mpunga kwa wanawake, basi itakuwa ni mchakato sana kwake. So hii yule bodyguard anafika bwana, na kama kawaida mwanetu alijua kwamba bodyguard ambaye atakuja pale basi atakuwa ni mwanaume, lakini mshua kumbe amemleta bodyguard wa kike. Of course mshua alipofika pale akamtambulisha, bwana, hiki ndio chumba ambacho kitakuwa kinakusimamia. Ilimshangaza sana Ike na kuona mzee wake anamuingiza kwenye majaribu, cause kwa nini amwajiri bodyguard mwanamke with a fine body like that, kitu ambacho ndio ugonjwa wake. Mzee alikuwa hajali wala nini, kwa sababu tayari msela kashakubali kusaini mkataba kukubaliana kwamba atakaa miezi 3 without kuchikwichi, na kama atakwenda kinyume basi hatopata nafasi ya kuongoza kampuni. So Mwamba akaanza kuonesha matamanio yake kwa huyu bibie na kutaka kumfahamu zaidi Miss Kiki. Na kuaje, kwa nini amechagua hii kazi ya kumfuata mtu kila anapoenda, lakini anaenda mbali zaidi na kuanza kurusha verse kwa huyu mrembo na kutaka kama itawezekana basi wakafanya chochote kitu, itakuwa sio mbaya. So mrembo huyu akawa na mchana kwamba haitowezekana wao kuwa wapenzi na kufanya chochote, na kazi yake ameichagua kwa sababu ni kazi ambayo inamlipa vizuri, na yeye alikuwa jeshini sisi akiwa na miaka 18, na hii ni maana ya kwamba hajawahi kushiriki chochote na mwanaume. Ni kitu ambacho kilimshangaza sana Mwamba na kusema yo, basi bwana Mwamba baada ya kuambiwa manzi ilikuwa jeshini ni kama alipagawa hivi na kuona kama mzee wake amemletea kifo mbele yake. So pale ofisini imekuwa ni tabu sana kwake Mwamba kuspend a day bila kukuchikwichi, kwake inampa shida kinoma. So akawa anamwambia Miss Kiki kwamba akaendelee na shughuli zake nyingine, kwa sababu anategemea kuwa na mteja wa kike ambaye anataka kuzungumza naye. So yeye hataki kuwepo kabisa, yeye atake break akafanya mambo yake mengine, kitu ambacho Miss Kiki akawa amekaza kwamba kazi yake ni kumwangalia na especially kuangalia if ana hang out na mwanamke yoyote, so haitowezekana yeye ku have a break. So hata baada ya huyu manzi kuja ofisini ilibidi Miss Kiki kuingia ofisini, so ilikuwa ni ngumu sana Ike pamoja na Himanzi kufanya mambo yao. So baada ya pale Mwamba ni kama alipata shida, alimind sana, na of course shida hii ambayo aliipata ni kwamba kitu kiligoma kushuka kabisa. So akawa amepokea ushauri kutoka kwa rafiki yake kwamba aende kuoga, then jambo litakuwa limerudi kwenye hali yake ya kawaida. So Mwamba kaenda kuoga na Miss Kiki akawa amemsubiria mlangoni kwa zaidi ya dakika 30. So jamaa baada ya kubonga na rafiki yake kuona namna gani pia anaweza kuli overcome tatizo la kushindwa kuzuia hisia zake, yake akawa amempa ushauri afanye mazoezi mara kwa mara na jambo litakuwa linaisha. So hii ni siku ambayo pia bodyguard anaamua ku have fun na yeye baada ya kumsimamia sana Mwamba, na hiki akaona sio kweli, muda wote yeye amesimama tu ile hali hakuna chochote anachokifanya, kwa hiyo akamwambia akafanya vitu vingine. So Miss Kiki akaamua kwenda kuvaa nguo za kuogelea bwana. Crazy enough ni kwamba mchizi alizidi kupagawa kabisa baada ya kushuhudia body la bodyguard wake, ikiwa huu ndio ugonjwa wake mkubwa kabisa. So Mwamba amekuwa anajaribu kujizuia kwa zimepita siku mingi sana Mwamba hajafanya chochote hata kidogo, na sio kawaida yake kabisa. Ni kwamba anafuata tu kile ambacho alikubaliana na mzee wake, na kama atashindwa basi itakuwa ni msala kwake. Kwa hiyo ofisini anajaribu kuchukua ushauri aliopewa na rafiki yake kupiga mazoezi kidogo, hata push up mbili tatu ili akae sawa. So Miss Kiki akawa anamshangaa, anamuona jamaa amuelewi kabisa kile ambacho kinamsibu na hataki kusema. So akawa anamshauri pale amwambie pengine aweze kuona namna gani ambavyo anaweza akamsaidia, lakini Mwamba anaona sio kweli, kwa anaamini Miss Kiki na baba yake lao moja, lakini Miss Kiki anamweka sawa na kumwambia kwamba yeye kazi yake ni kumsimamia tu na wala hajawahi kuongea na baba yake kitu chochote. So baada ya pale wawili hawa wakawa wako deeply kinoma kuzungumza pamoja, ku have fun. Sometimes ilikuwa ni kitu kinaanza kutokea baina yao. So Mwamba tangu amejua ni mwanajeshi amekuwa na heshima kidogo na uoga fulani. So Rose anaamua kwenda kumuona Ike baada ya long time to see, na msho wake hana muda, anamwambia mfanyakazi wa ndani kwamba amuite Ike aje aonane na moja kati ya wanawake wake. Cause yeye anaamini kabisa kwamba alishaweka misingi na mshikaji ashasaini mkataba, kwa hiyo kama atakiuka ni yeye. So Mwamba alishindwa kuendelea na mazungumzo kutokana na kile ambacho amekubaliana na msho wake, na msho wake anaonekana hana time kabisa na waangalia tu, na mwisho wa siku ikabidi tu amwambie Rose aondoke, watakuja kuongea siku nyingine. Hali hii inazidi kumshinda Mwamba na sometimes anapitia majaribu hadi kwa Miss Kiki kutokana na shape yake, na anaamua kumwambia msho wake kwamba hili jambo limemshinda na hawezi tena kuendelea kuvumilia miezi iliyobaki, na kama vipi kampuni ampe tu Mwamba hiyo aweze kuiongoza. So mzee akaona ile spirit ya kijana wake kujicontrol, lakini anashindwa, na akaamua kwamba atamsaidia. So kesho yake akamletea mtaalamu wa masuala ya mapenzi amsaidie ili aweze kuzuia matamanio yake. So darasa likaanza pale, Mwamba akaulizwa maswali kadhaa na mtaalamu ili kuona namna gani ambavyo anaweza akaishinda tabia ya kuonesha matamanio ya mwili. So it has been a long way to go, na Mwamba anahisi pengine aelewe kama ataondokana na hiyo changamoto, lakini Miss Kiki amekuwa akimpa matumaini kwamba mambo yatakuwa sawa tu. And by the way, wawili hawa they have been friends now, na sometimes kuzungumza sana, ku have fun, which kwa Ike ilikuwa tofauti sana na haijawahi kutokea kuzungumza na mwanamke bila kufanya naye chochote, lakini kwa Miss Kiki ni mwanamke wa kwanza kufanya naye mazungumzo without kwenda mbali zaidi kufanya naye chochote. So Miss Kiki pia she was so happy bwana kuona kwamba yeye ni mwanamke wa kwanza kwenye hilo. So after then Mwamba alianza kuona mabadiliko hadi kupelekea Miss Kiki pia kumwacha peke yake ofisini, kitu ambacho haikuwa ni kawaida cause yeye alikuwa assigned kumwangalia kila anapoenda. So Mwamba hadi amesahau bana kurudisha document alizosaini kwa mzee wake, cause alisaini kwamba baada ya miezi 3 kukaa bila kuchikwichi basi arejeshe document alizosaini, lakini Mwamba alisahau kabisa na imepita kabisa mwezi mmoja. So after then msho wake alifurahia sana na ilikuwa ni starting point ya kumwassign sasa kijana kama mrithi wa nafasi ya msho wake kwenye kampuni baada ya kuweza kuzuia matamanio ya mwili. And ilikuwa ni furaha pia kwa Miss Kiki bwana, cause alifurahi Sana. Na by the way alishindwa pia kuzuia hisia zake na kuamua kumbusu mwamba pale. So mwamba pia alikuwa haamini kama manzi inatamani kumkiss. So bibi akawa amemwambia kwamba alitamani toka siku ya kwanza. So mshikaji anamaliza darasa lake na mtaalamu anaona kijana tayari sasa ameweza kufanikiwa kuweza kuzuia matamanio yake. Na mwisho ili picha ni kwamba Miss Kiki pamoja na Ike ni two birds bana, na wanakuwa kwenye mahusiano, na ndio mwisho wa huu mzigo. Ni moja kati ya mzigo mkali sana unaitwa Billionaire Bodyguard, inapatikana kwenye YouTube channel ya Ruth Kadiri, unaweza kuitafuta na ukaicheki. Mimi ni Yusuf The Brave, thanks for your time.